Watanzania walitaka kufahamu ni kipi ambacho kile kilichotokea Oktoba 29, wale waliopotea Oktoba 29, vifo vilivyotokea. Je, ni chanzo kilikuwa ni kipi? Lakini nani ambaye aliwatuma wale kufanya mauaji yale? Ni kitu ambacho Watanzania wengi walikuwa wanakitegemea, labda wangekisikiliza au wangekishuhudia kutoka kwenye tume ya uchunguzi. Lakini yote kwa yote, pengine kuna wengine wanaweza wakawa wameridhika na majibu ya tume, lakini kuna wengine pengine wakawa hawajaridhika na majibu ya tume kutokana na kile ambacho kilitokea Oktoba 29.
Swali la kwanza ambalo sasa hivi ndo najiuliza ni anaenda kufanya uchunguzi umekamilika, si ndio? Sasa unajiuliza mambo mengi kwamba upelelezi huu utabaini maswala gani hapo baadaye. Kwa kuanzia hapo ndo utapata jibu la moja kwa moja. Na kingine ambacho najiuliza mimi kama mimi, je, maswali kama haya ambayo nafikiri hata wanaharakati wengi watakuwa nayo kwamba kuhusu katiba mpya, rasimu ilishatoka kama unakumbuka, Tanzania ilipitia rasimu hii miaka ya nyuma kidogo, lakini unajiuliza kwa wale vijana ambao walikuwa chini ya miaka 18, sasa hivi unajua tuna vijana wengi ambao wako juu ya miaka 18. Hata Dr. Chande mwenyewe anajiuliza na anasema kwamba ipitiwe kwa upya na ipate wataalamu wapya. Sasa anajiuliza kwamba ni njia gani watazitumia, ndio maana na shauku ya kusubiri upelelezi utatoa jibu gani, na anasubiria kwa hamu sana, na nitakuwa na maswali mengi 2028. Tunaelekea uchaguzi mkuu. Je, tutakuwa na katiba mpya kweli?